Maagizo mnayo, nawapa na baraka zangu. Endeleeni na kazi vijana wangu.
Victor. Victor. Nani ametoa sauti kwenye simu yangu?
Sikiza nikwambie. Unajua yani wewe jana ulikuwa umelewa sana. Alafu na kwa jinsi uliokuwa nayo ile, ningesema mimi nikurudishe nyumbani usiku ule, hata baba angeona sina akili. Ndio maana nikaona nichukue chumba tupumzike, alafu utaondoka. Kwani kuna shida? Tanya. Tanya. Tanya.
Kakaangu samani. Hapo mbele hapo. Hapo. Naomba ukunje kushoto samani. Ingilia tu hata kwa hapa ni karibu zaidi. Hapo kunjia hapo. Hata sijui. Hata sijui. Samani lakini. Nyosha, endelea kunyosha. Twende pale mbele pale. Kuna nyumba kwa kushoto hapo unasimama. Eh.
Yesu! Hukuniona? Unatembeaje wewe?
Kuna nini mama?
Ni watoto siku hizi mkoje jamani?
Nimemwambia bahati mbaya akanipiga.
Wangu mtoto kashanifanya kilema.
Mama, si bahati mbaya.
Na wewe unasema nini? Mimi naugua hapo unaniambia bahati mbaya kati anakuja na anaenda kimapozi. Kimapozi gani?
Beauty, wewe ndio kaita sango la mtoto mama.
Watoto jamani, mbona maisha mnanifanya maisha yanazidi kuwa magumu jamani. Chai yangu imemwagika. Lione halina adabu. Hajui kama hata mama yake nimeungua. Chai yangu ime Shanzi type kabisa wewe.
Basi mama.
Hebu nao niache, toka. Tokeni, toka! Toka! Toka bwana, mnanichanganya hapa. Ah. Ah. Watoto jamani, kuna nini leo jamani?
Hey, dada. Hivi pale mshahara unalipa shilingi ngapi?
Wewe naye una haraka. Si utulie jamani, hujanywa hata chai.
Si nitaka nijue jamani.
Sawa, pale tutaenda kwa bosi, kwa hiyo utajua kila kitu.
Kwani huwezi kuniambia?
Unajua pale bwana, watu wanalipwa kutokana na ufanyaji wa kazi. Juhudi zako ndio utakavyolipwa.
Mshahara kama shilingi ngapi vile?
Mshahara ni kama 100,000 hivi kwa mwezi. Ila nikwambie kitu, unatakiwa ufanye juhudi. Ukipambana vizuri, unatakiwa ufanye kazi kwa adabu na kufanya kazi kwa juhudi, kwa sababu kuna vigogo watakuwa wanapita pita. Ukibahatika unaweza kuwa unapata tipu hata shilingi 30,000 mpaka 50,000 kwa siku. Alafu hiyo 30,000 50,000 sio kwamba ni hela ya mshahara, hiyo ni hela yako tu ya kawaida, yani una hang hang nayo hapo. Mshahara ugusi mshahara wako msichana. Kunywa chai.
Sio mbaya. Lakini naomba niazime msimu mara moja nimpigie mama. Nimwambie kuwa nilifika salama.
Wewe naye sasa muda wa kula ndo unaomba simu.
Nina wasiwasi nimpigie kidogo.
Alafu kwani wale watu waliokukaba wewe walikuwa wanataka nini? Yaani haswa ni kina nani?
Dada, wale ni vibaka tu wa kawaida.
Shauri yako. Utakabwa.
Sha mama. He? Mbona ongea hivyo? Ni shida gani mama? Eh?
Shikamoo baba.
Marhaba. Njoo, unaenda wapi huko? Yaani umelala wapi?
Samahani mzee, sikukujulisha, lakini jana tulitoka kidogo na Tanya. Si unajua tena. Kwa lakini muda ukawa umeenda, alafu nikaona si vizuri kumrudisha nyumbani usiku ule. Kwa hiyo sisi tulichoamua tukachukua sehemu tukapumzika.
Tanya yuko wapi sasa?
Tanya si ameshaenda kwao? Kuna nini kwani? Kuna tatizo?
Kuna tatizo. Kwa sababu nimempigia simu baba yake hapa. Ni siku zaidi ya 7, lakini hapokei simu.
Alafu inawezekana kweli kuna tatizo. Kwa sababu hata Tanya mwenyewe kipindi anaamka alikuta miss call nyingi sana za babake. Alafu kama kuna message fulani hivi alisoma, nikashangaa ametoka kwa haraka. Baba, kuna nini bwana? Eh? Kuna nini? Baba.